Naam, ni Manyara Tanzanite Marathon mwaka wa 2022 ambayo imefanyika mjini Babati katika viwanja vya Kwaraa, na mbio mbalimbali zimeshindanwa hapa na tumeshuhudia namna watu wanavyokimbiza upepo. Emmanuel Giniki kama kawaida yake, lakini mwana mama kutoka Jeshi la Wananchi Tanzania kwa upande wa wanawake ndiye ambao wameongoza katika mbio za kilomita 21. Viongozi mbalimbali wameshiriki katika zile mbio zile za kawaida fun run. Viongozi, naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Pauline Gekul, lakini na wabunge wengine wameshiriki leo pamoja kwenye mbio hizi ambazo zimefanyika hapa mkoani Manyara.
Kwa jina naitwa Jacqueline Juma Sakilu kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kwanza namshukuru Mungu kwa ushindi niliopata. Mashindano kwa ujumla yalikuwa ni mazuri. Tunashukuru waandaaji ambao wameandaa hii mbio. Ila tunachoomba, vituo vya maji barabarani hamna. Kwa kweli tumeenda kilomita 21 kwenda na kurudi, hamna maji barabarani. Ni kitu ambacho kina kupunguza nguvu kwa sababu mwanariadha unatoa maji mengi. Kwa hiyo nawashauri waandaaji mbio ijayo waweke maji barabarani. Kwa kweli naizungumzia kwa namna tofauti kwa sababu ni mbio ya kwanza, ni mara ya kwanza kuandaa. Kwa hiyo ni nzuri, ila naomba waongeze kiwango.
Umeshika namba ngapi leo?
Nafasi ya kwanza. Utofauti ni mkubwa kwa sababu wamewapa kipaumbele wanariadha. Mashindano mengine wanakuwa wanapiga pamoja na majoggers wale social runner. Kwa hiyo wanakuwa wanazuia wanariadha kwenda, ila kwa hii ina utofauti, wanariadha wanapata nafasi ya kwenda na kupata muda mzuri.
Jina langu naitwa Protas Gabriel kutoka Singida. Mbio hii nilipoiangalia ilikuwa na kasi sana. Nakimbia na watu hapa mnaoangalia kama Iginiki mnaowasema ni mastaa wakubwa sana. Walinipeleka vya kutosha mpaka nikabahatika nikaingia list namba 5. Nawashukuru ndugu zangu wana mchezo wangu, waendelee kupambana tuwe kama Iginiki. Nawatakia kila la heri na washukuru sana ndugu zangu.
Umejifunza nini kupitia mbio hizi?
Mbio hii nimejifunza kutokana na hali nilionayo iliyoikabidhi na Mwenyezi Mungu. Nashukuru nimemaliza mbio salama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ambia nini waandaaji?
Waandaaji nawashukuru sana, waongeze kuongeza juhudi kama hizi ya mbio ili tuendelee kushiriki tuwe kama Iginiki.
Kwa majina naitwa Emmanuel Giniki kutoka Katesh Manyara. Mimi ni mwanariadha wa kimataifa wa Tanzania. Nashukuru Mungu kwa ushindi wangu kwa siku ya leo. Nimeweza kuibuka mshindi wa kwanza katika umbali wa kilomita 21 katika mashindano ya Tanzanite Marathon hapa mjini Babati. Mara nyingi wakati unajiandaa kwenda kilomita 42 inategemea na wewe umejiandaa kwa mashindano gani haswa na kwa sababu zipi haswa. Mimi hapa binafsi huku mbeleni najiandaa kwa ajili ya kwenda kutafuta qualification kwa ajili ya mashindano makubwa ya dunia itakayofanyika mwakani, ubingwa wa dunia umbali wa kilomita 42. Na hapa nimekimbia 21 kama sehemu ya mazoezi kutafuta spidi au tunasema kutafuta kazi zaidi kwa ajili ya kwenda kukimbia marathon huko baadaye. Kiukweli napenda kuwashukuru waandaaji wa Tanzanite Marathon kwa sababu ni sehemu pia ya kuibua vipaji kwa wanariadha wanaochipukia, lakini pia inatoa fursa kwa watu au wanariadha wenye vipaji ili kuweza pia kujipima na kuona wako katika kiwango gani, ili baada ya hapo wakaendelea kujipanga zaidi, kwa sababu naona kuna mashindano ya uwanja, kuna mashindano ya barabara ikiwemo umbali wa kilomita 21 na umbali wa full marathon. Kwa hiyo ni fursa kwa vijana, maana kwani huku kanda ya kaskazini, Manyara, Singida, Arusha ni sehemu ambayo pia wanatoka wachezaji wanariadha wakubwa zaidi ambao wameletea nchi yetu heshima.
Kwa majina naitwa Elisha Wema na ni mshiriki na mshindi wa mashindano haya ya Tanzanite Marathon 2022 kilomita 42. Kwa upande wangu mashindano haya ni mazuri kwa sababu nimejiandaa na ni ndani ya mkoa wetu wa Manyara na ni ndani ya wilaya yetu ya Babati, na pia mimi najisikia faraja. Ushindi huu sio mimi peke yangu. Kwanza kabisa niwashukuru makocha, walimu pamoja na viongozi wote wa chama cha riadha wilaya Babati na mkoa wa Manyara kwa kunipa support na wadau wangu wote wa mchezo.
Wadau wa mchezo pamoja na umoja wa vijana wa CCM kwa kweli wameweza kunisapoti mpaka mashindano haya yamefanyika vizuri na mimi nimekuwa mshindi, na ushindi huu ni sio kwangu tu, na pia ni kwa wananchi wa Babati na wadau na wanamichezo wenzangu. Mimi nimetokea hapa hapa Babati mjini.
Ugumu wa mashindano ulikuwaje?
Ugumu wa mashindano kwa kuwa mimi ni mzaliwa hapa na njia za Babati nazielewa zote, na mimi ni mara yangu ya kwanza kushiriki mashindano haya hasa kilomita 42, na kwangu ni furaha sana kwa sababu mashindano yangu ya kwanza nimeshinda, na kwa kweli itakuwa ni malengo yangu mazuri. 2024 tutakutana Olympic.
Jina langu ni Neema Msitha, ni katibu mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa. Nimefurahi na kufarijika kushiriki mbio ya Manyara Marathon. Nafurahi kwa sababu mchezo wa riadha ni mchezo ambao ni mchezo umewahi kuleta historia kubwa sana nchini Tanzania. Naweza nikasema ni imewahi kuwa icon ya nchi riadha na ngumi. Na ukiangalia asilimia 80 au 90 ya wanariadha wengi au wakimbiaji wengi hao waliofanya vizuri na wanaoendelea kufanya vizuri wametokea mkoa wa Manyara, kwa maana kwa asili ya watu wa mkoa wa Manyara wana uwezo mkubwa wa kukimbia mbio ndefu kwa ajili ya maumbile yao. Sasa lakini haikuwahi kufanyika jambo katika mkoa huu. Wamekuwa wakikimbia wakifanya mazoezi yao nje ya mkoa huu, wakishiriki mashindano nje ya mkoa huu, nje ya Tanzania na maeneo mengine. Kwa hiyo napongeza sana waandaaji hawa wa mbio kwa sababu wameenzi kitu ambacho ni cha kwao, kwamba uasili wa mbio wengi wao waliofanya vizuri wametokea mkoa wa Manyara na wanaokimbia hata mpaka sasa hivi wengi ni wenyeji wa mkoa huu. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima lifanyike jambo kama hili kwa ajili ya kuendelea kuhamasisha vijana wengine. Kama mnavyoona leo wamekuja wakimbiaji mapro wengi sana ambao wengi wao na wenyewe asili yao ni hapa, wapo kina Giniki, kina Gabriel Geay, kina wako wengi. Na kwa hiyo kuja kwao hapa wa vijana wengine wa hapa wakawaona kwamba hawa ni wenzetu, vijana wa wenzetu wa hapa hapa tumekuwa nao, na leo hii wanapata manufaa makubwa kupitia mchezo wa riadha, wanalipwa pesa nyingi, wanajulikana duniani, wanalitangaza jina la nchi. Kumbe na sisi tunaweza tukafanya jambo la kunufaika na mchezo huu, kwa sababu kama wenzetu hawa ambao wamezaliwa kwenye mazingira yetu wameweza, basi na sisi wengine pia tutaweza.
Kutoka katika viwanja vya Kwaraa mjini Babati, mimi ni John Walter. Michezo ni afya.